Kiza, mimi ni Edi Kichwa, rapa mwenye muku, natupa vesi zangu za kuwasha kama upupu. Ukiachana na ujuzi, sikiza haya mautundu, unashangaa nini kalio ukaonesha mzungu. Ebana, Edfili hapa taarifa.com, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe pale YouTube. Ebana, leo nipo ndani ya T-Square Club, karibu kabisa na Shishi Food, na tumekuja kwenye party ya rafiki zetu, ndugu zetu wa Dodoma, si wengine ni GSA pamoja na Touch DJs. Ebana, kama unavyoona tupo nje hapa, unyama ni mwingi sana, watu ni wengi sana, au sio? Tutakwenda kupiga story moja moja na mtu mmoja mmoja ili tuweze kujua wana kipi ambacho wanakifili leo kabla ya tujengea ndani kabisa. Twenzetu. Tuko na Baby Jeshi hapa, tutakwenda kupiga naye story mbili tatu, au sio? Superstar wa Twerk. Hatari sana. Mama, tukae wote. Eh bana, tuko na Baby Jeshi, superstar wa Twerk, mtu mbadi sana, Mnyamwezi in town. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati zinasemaje?
Fresh kabisa.
Eh bana, Baby Jeshi, kwa mara ya kwanza umekuwa invited kwenye hii party ya GSA. Mapokezi unayaonaje kuanzia umefika?
Kiukweli nimefurahi kwanza kwa mwaliko ambao nimeupata na pia nimepokelewa vizuri. Mapokezi yao ni mazuri sana. Nimeenjoy.
Yeah. Siku mbili zilizopita umekwenda kuachia ngoma yako, au sio? Inakwenda kwa jina la Potezea, na katika hiyo ngoma kuna mstari mmoja unasema kwamba masnichi potezea, wakuda potezea. Je, Baby Jeshi ni mtu ambaye amezungukwa na masnichi sana, au hiyo line aliamua, au labda ilikuwa ni tagi kwa mtu fulani, labda ni snitch na nini?
Yaani masnitch hapo kila sehemu. Wewe mwenyewe kuna masnitch hapo ulipo.
Yeah.
Kwa hiyo nimeongelea kwa ujumla kwa watu wote. Kila mtu ana, yani jinsi tulivyo binadamu, kila mtu popote alipo ana snitch.
Yeah, na tumeona mapokezi ya ngoma yamekuwa ni mapokezi makubwa, lakini kuna swali moja, kwa nini kila video ya Baby Jeshi anakuwa anahusika kuandaa director Kelvin Hill, na wakati tunaona Dodoma kuna madirector wakubwa, kuna director kama director Mokali, kuna director Nicholas, kuna director Godfrey, kuna director Amini wa Bioni, na ni madirector ambao wana uwezo mkubwa. Kwa nini Kelvin Hill anakuwa anapata nafasi sana katika kuandaa kazi za Baby Jeshi?
Siwezi kusema kwamba labda wao hawawezi au ni vipi. Wako vizuri sana. Na huko mbeleni tutafanya kazi na watu tofauti tofauti, ila kwa sasa nimeona Kevin Eli ananifaa sana kwa wakati huu. Naona ananifaa sana.
Ya, swali la kizushi, PDMC ni nani kwako?
Mimi shabiki yake tu.
Kwa sababu sio kawaida, tumeona PDMC ni moja kati ya brothers ambao anasupport sana harakati za Baby Jeshi, na wakati pia ukiacha kusupport kazi zako, ni mtu ambaye tayari ni icon, tayari ana represent kundi kubwa sana la muziki hapa Tanzania, lakini amekuwa akisupport bega kwa bega harakati za Baby Jeshi, na pia tumeona akiwa anaposti baadhi ya clip zako kwenye akaunti yake. Hii inatuletea mashaka. Je, ni kwamba Baby Jeshi ameanza kuwa na mahusiano na PDMC au inakuwaje?
Hapana, hakuna mahusiano yoyote. Unajua mimi naamini ukimsupport mtu, kwa sababu unajua mimi kabla sijaanza kuchana nilikuwa na support sana kazi za P. Pia kwa akiachia ngoma tu mimi lazima nichukue clip nini nachana kama yeye, nikiposti hivyo na muziki unakuwa unaenda. Kwa hiyo hata yeye alitumia nafasi ile kuona kwamba huyu ni mtu ambaye mbona kila nikiacha kazi zangu ananisupport, kwa hiyo hawezi kuacha kunisupport kutokana na vile na mimi pia namsupport. Kwa hiyo yani kitu hakuna uhusiano wowote zaidi ya kwamba mimi ni shabiki yake, na baada ya kuona kwamba huyu ni shabiki yangu sana, basi na yeye kaingia kwenye kitu ambacho nafanya mimi, basi kama kunisupport, lakini hakuna uhusiano wowote.
Basi waambie wapenzi watazamaji wa taarifa.com kwamba PDMC sio mtu wako, kwa sababu hizi tetesi zimekuwa zikileta fujo sana kwamba Baby Jeshi bana anajishaua, kumbe anatoka na PDMC na nini, amekuwa na ni mtu fulani wa kuvimba, unawavimbia hata wanawake wenzako, kisa unatembea na PDMC. Hebu waambie.
Jamani, jamani, hakuna uhusiano wowote kati yangu na P Mawenge. Namkubali na nampenda kama msanii mzuri wa hip hop, anafanya vizuri, namkubali, nimeweza kumkubali kitambo sana. Na yeye kunisupport mimi kutokana kwamba anajua kwamba mimi ni shabiki yake sana na nimekuwa nikimpambania hata katika ngoma zake akiachia, mimi ni wa kwanza kuchukua clip kuliko watu wote. Kwa hiyo ananipambania na kunisaidia kama shabiki yake, lakini hakuna uhusiano wowote kabisa kabisa.
Bana, nadhani hili litakuwa ni jibu official. Leo amelijibu Baby Jeshi kwamba hana mahusiano yoyote na PDMC. Baby Jeshi, wewe ni moja kati ya wasanii wa kike hapa nyumbani Dodoma ambao tumeona wanafanya kazi kubwa. Kuna wasanii wa kike wengi, lakini Baby Jeshi ni moja kati ya wasanii ambao Cha kwanza wana represent vizuri sana muziki wa hip hop, kwa sababu tumeona hapa kwetu nyumbani tuna upungufu sana wa wasanii wa kike ambao wanafanya aina hiyo ya muziki. Na pia kitu kingine tumeona ni moja kati ya wasanii ambaye yani wana muonekano kama wa star, yani the way unavyoshine, unavyovaa hata kwenye baadhi ya video zako, hii inaonyesha kwamba una nguvu kubwa nyuma yako. Tulikuwa tunapenda tutambue kwamba kuna management ambayo inamsimamia Baby Jeshi au anasimama yeye kama yeye.
Kikweli sina management yoyote. Napambana mimi kama mimi, sina management yoyote. Kwa kina nimeng'aa, nimependeza, nimeachia ngoma kali, ni Baby Jeshi kama Baby Jeshi, sina management yoyote.
Ya, na sasa kama akitokea mtu anataka aingie mkataba na Baby Jeshi, huyo mtu anakuwa ana nafasi hiyo
Ya, nafasi hiyo anayo, ni maelewano tu, nafasi hiyo ipo.
kwa Baby Jeshi. Na swali moja la kizushi sana kwa Baby Jeshi. Kuna watu wanasema kwamba unafanana sana na Amber Lulu. Yaani hata imefika wakati kuna baadhi ya vitu unakuwa unavikopi kutoka kwa Amber Lulu, kwamba Amber Lulu akidress kitu cha aina fulani, basi baada ya wiki moja tunaona na Baby Jeshi pia amedress kile kitu. Wewe unaiongeleaje?
Hiyo kufanana, kila mtu anasema kwamba tumefanana, lakini mimi nimemzidi vitu vingi sana Amber Lulu.
Kama kitu gani ambacho kikubwa ambacho umesha kumsaidia Amber Lulu?
Nimemzidi vitu vingi sana.
Ni kumzidi.
Yeah.
Yeah, hebu naomba leo katika taarifa.com ututajie ni vitu gani ambavyo wewe umemzidi Amber Lulu.
Mimi Mnyamwezi sana. Cha kwanza mimi Mnyamwezi sana.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Amba sio Mnyamwezi?
Sana, Amber Lulu yuko loko sana. Yaani kwangu mimi kuna hapo ukitoa huyu masuala ya Unyamwezi, mimi mzuri zaidi yake. Japokuwa sasa watu wanasema amefanana, lakini tumefanana naye, nimemzidi uzuri.
Kwa hiyo umemzidi uzuri, pia umemzidi na Unyamwezi.
Yeah, si unajua.
Sasa Amba pia anasema kwamba kuna mdada mmoja wa Dodoma anaitwa Baby Jeshi ananikopi baadhi ya vitu. Hebu naomba umwambie direct Amba kwamba wewe Baby Jeshi ni nani na umemzidi vitu gani na yeye na wewe ni zaidi, kwa sababu Baby Jeshi wetu tumeona ni mwanamuziki ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana katika tasnia. Pia ni moja kati ya wasanii ambao wameshapata nafasi kubwa, wameshapata stream kubwa. Naomba umwambie sasa kupitia taarifa.com Baby Jeshi, umwambie Amber Lulu kwamba wewe ni nani na una represent nini na upo tofauti naye kivipi?
Ni kabisa na mic kabisa. Tumalize jambo.
Yeah. Haya bana, mimi anamaliza mwenyewe Jeshi.
I say, kwanza nataka niseme kitu kimoja, tumefanana kiukweli kama watu wanavyosema, kwa sababu ni wengi wanaoniambia tumefanana, lakini tukitoa kufanana kati yangu mimi na wewe, I say bibie, mimi nimekuzidi, mimi ni Mnyamwezi, Mnyamwezi. Kwanza nakula pamba afu nakoga ile kinoma. Kiukweli wewe uko loko sana, sio kama vile ambavyo nilivyo mimi. Na pia hata katika swala la uzuri nimekuzidi. Kuna kufanana lakini kuna kuzidiana eti. Mimi nimekuzidi hivyo tu.
Bana, Baby Jeshi kamaliza. Mimi ni nani niongeze chochote? Amber Lulu, Amber Lulu, Amber Lulu, umeshasikia aliyosema Baby Jeshi kwamba usijikompare naye, yeye ni another level. Say, nimekutana na Maniga, au sio, producer mkubwa in town, au sio, anakwenda kwa jina la Papa, au sio? Papa, mambo vipi?
Kama kaa
Kama kawa ndugu yangu, fresh harakati vipi?
unyama unyama mwanangu.
Sana.
Unyama.
Nikikuona wewe nimeiona Bioni, mbona upo kinyonge?
Hapana, sipo kinyonge hapa, niko na crew yangu. Ukinigusa wanakuja milioni, yani niko na crew nzima hapa yani.
Nakubali sana. Bana, mara kwanza unapokea simu ya hii party ya G.S.A, ulipokeaje?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu G.S.A ni crew ambayo wana wanafanya harakati na si ndo movement zetu hizi hapo. Kwa nilipokea simu kama wanetu, familia imetupigia simu ambapo inabidi tuwajibike, tushirikiane kwenye hizi movement zetu ambazo ndo tunafanya kila siku. Kwa nilipokea simu kwa furaha sana kwamba machizi wametukumbuka, machizi wametuona na sisi tunaweza tukaparticipate kwenye show yao.
Ya, wengi tunafahamu kwamba Bioni ni lebo, na kama ni lebo na wewe pia ni msanii na ni producer wa lebo, kuna harakati ili mimi nikimtaka Papa kwenye party yangu lazima nipitie ngazi hii na hii na hii na hii na hii, kwamba G.S.A walifuata vigezo vyote au ipoje?
G.S.A walifuata vigezo, lakini pia ukimuona Papa umeiona Bioni, ukiiona Bioni umemuona Papa, na kama unavyoona watu wengine wote. Kwa mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye uongozi wa Bioni. Kwa Mi ni msanii, ni producer, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye Bion. Naweza nikiwa sehemu nikawakilisha Bion pia.
Yeah. Ngoma ya Utawala featuring Rapcha ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokeo makubwa sana. Unaizungumziaje ngoma hii? Mimi napenda niulize, kwa nini Rapcha? Wakati tumeona Papa ni moja ya maproducer ambaye anafahamiana na wasanii wengi, kwa nini Rapcha na sio wasanii wengine?
Rapcha mwanangu ni msanii ambaye nilikuwa namtazama sana. Rapcha ni msanii mkali. Rapcha ni msanii ambaye anafanya vizuri na anafuatiliwa pia. Kwa sababu ya kuwa Rapcha ni kwa sababu ni msanii mkali ambaye mimi ni favorite. Yaani ni msanii ambaye nilikuwa namzingatia na namsikiliza sana. Kwa nilipofanya Utawala nikaona kabisa hapa mtu ambaye naweza nikafanya naye ambaye namfeel, namsikiliza sana ni Rapcha, anaweza akafanya kitu fulani hivi ambacho nikakifeel kwenye ngoma yangu. Na walikuwa wasanii wengi sana kama unavyosema, kwa sababu hata siku hiyo ambayo tunarekodi kulikuwa kuna wasanii wengi sana, wasanii wakubwa wengi sana, lakini nisema Rapcha ndo inabidi afanye.
Bana, kuna watu walisema kwamba Papa amefichwa ndani ya ngoma ya Utawala, kwamba Rapcha kaibeba sana ngoma, na ulikuwa unategemea kwamba uteleza na hiyo kiki ya Rapcha, kwa sababu tumeona Rapcha ni msanii ambaye tayari yupo kwenye stream. Habari hizo unazizungumziaje?
Kwanza kuteleza na msanii ambaye anafanya vizuri ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndio maana nikafanya collab na msanii ambaye nafikiri inabidi afit kwenye ngoma yangu. Na kuhusu kufichwa, nafikiri mtu akasikize tena vizuri wimbo, lakini hata kama nimefichwa, hiyo ndo maana ya collaboration, kwa sababu siwezi kufanya collab na mtu mbovu ambaye naweza nikamficha. Kwa hiyo it means bora ningemaliza ngoma yangu mwenyewe. Kwa kama kanificha ni moja ya faida ya collab pia. Ndio maana nilimtafuta yeye kwa sababu nikahisi mtu mkali ambaye anaweza akafanya kitu kizuri. Yeah, na kusema kwamba nimeteleza na kiki, hiyo ndo maana ya kufanya collab na mtu mkubwa, kwa sababu sitaki kufanya collab ambayo haina impact. Nafanya collab na mtu ambaye anasikilizwa, anazingatiwa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi imekuwa ngoma ina streams nyingi, na streams zaidi ya 100,000. Boomplay yenyewe imeposti kwamba ngoma inafanya vizuri. Kwa hicho ndo tulichokuwa tunatafuta hicho. Yeah.
Inasemekana kwamba video ya Utawala inachelewa kwa sababu Rapcha amekataa kuonekana katika video ya Utawala. Habari hizo unaziongeleaje?
Rapcha mwanangu sana. Yaani Rapcha hamna chochote ambacho
Rapcha ni mwanako, lakini yupo ndani ya uongozi wa Bongo Records. Kwa hiyo na yeye pia ana uongozi wake. Kuna tetesi kwamba kuna swala la kibiashara hapa kwenye swala la video, kwamba mlizani wewe ulizani kwamba ni swala kama la mtelezo kama ulivyoteleza naye kwenye audio, ndio maana video inachelewa, kwa sababu tumeona wasanii wa Bion, hasa wewe Papa ni mtu ambaye ucheleweshi video, ukiachia kazi audio tunaona kwamba video ni kesho au kesho, lakini tumeona ngoma ya Utawala ina space kubwa sana.
Video kwanza kabisa kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, mimi ngoma Utawala nimetoa baada ya kuongea na Majani direct. Yaani kwamba tumeongea na Majani direct kwamba inabidi tutoe ngoma, tukapanga siku tukaiachia. Kwa hiyo tulikuwa tupo kwenye ratiba nzuri na tushashoot video. Video ilikuwa tushashoot tayari, ambapo kuna baadhi ya material yalipotea, lakini nilienda Dar nikashoot na Rapcha, kuna baadhi ya material yalipotea, tumerudia. Kwa hiyo video inatoka.
Bana, swali la mwisho, umetisha sana Papa. Nataka nijue wewe ndio producer bora mwaka 2019 2020 katika tuzo za Nyambago Awards. Je, tuzo hiyo imekusaidia nini wewe mpaka ulipofika leo?
Tuzo imenisaidia kuaminika na watu wengi kwamba mtu yote akishaangalia kwenye biography yangu kwamba huyu mchizi anafanya vizuri, ni mtayarishaji mzuri, ana tuzo mbili. Ana tuzo mbili mfululizo, kwa hiyo ni mtayarishaji mzuri ambaye inabidi nimsikilize, nimzingatie na nimuamini pia. Kwa akifika hapa yeye mwenyewe atapewa taarifa kwamba bwana hapa kuna Papa. Ya, kwa hiyo tuzo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeniaminisha sana kwa watu, ambapo hata wageni wakifika hapa wanajua kabisa kwamba kuna mchizi anaitwa Papa, ndo yeye mtayarishaji bora kanda ya kati kwa awamu hii. Yeah.
Nakubali sana. Bana, na maswali mawili, majibu yake nataka iwe ndio kweli, nataka iwe ndio au hapana.
Sawa.
Papa ni moja kati ya producer ambaye anatongoza sana wasanii wa kike wakija studio.
Hapana.
Papa ni producer ambaye anavimba sana.
Hapana.
Papa ni producer ambaye akiondoka pale Bioni na Bioni inakufa.
Hapana.
Inasemekana lakini Papa ni moja kati ya producer pale Bioni. Tumeona wamepita maproducer wengi sana wakali. Sawa, sitaki kuwataja, lakini wamepita maproducer, lakini imeonekana Papa ni mmoja kati ya producer ambaye anaaminika na inasemekana kwamba akiondoka Bioni na Bioni imekwisha. Wewe naomba leo ufunguke ndani ya taarifa.com kwamba wewe ukiondoka pale Bioni, kwa hiyo unavyoona Bioni itaendelea kuwa hai au Bioni itakufa?
Bioni itaendelea kuwa hai kwa sababu Papa kawa Papa kwa sababu ya Bioni. Mimi sikuwa mtu mkubwa kabla ya kuwa Bioni. Na Bioni ndo sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimeikuta Bioni, Bioni imeanzishwa toka 2000 huko. Mimi nimeanza kufanya industry 2017. Kwa hiyo mimi nimeingia Bioni, nimeikuta Bioni ikiwa vile vile. Bioni ndo imesaidia kunipa platform mimi nikajulikana. Kwa hiyo it means mimi nikiondoka Bioni itatafuta mtu mwingine na itamfanya atakuwa Papa tena.
Yae bana, tupo na official DJs wa party ya G.S.A, au sio? DJ Chila. Mshikaji anasifika kwa kitu kimoja, ni DJ au pia ni hyper mmoja mbaya sana. Eh bana, tetezi hizi unaziongeleaje? Wewe ni DJ na wewe ni hyper, unajitofautishaje na baadhi ya ma DJs wengine?
Hamna, sometimes vinakuwaga vipawa tu, si unajua? Kwa sababu kupiga mziki na kuhype huwaga sio rahisi. So ukibahatika kuwa na vitu vyote double unakiwasha au vipi?
Eh bana, noma sana. Dodoma kuna ma DJs wengi wakali ambao wengine mimi nawaaminia, au sio? Kuna ma DJs pia ambao wapo touch DJs ambao upo nao. DJ Chila anajivunia nini au ana kitu gani cha kitofauti ambacho kinamtofautisha na baadhi ya ma DJs wengine hapa Dodoma?
Yaani kwanza najivunia kuwa mimi. Cha kwanza.
Ya.
Cha pili pia ambacho kinanifanya niwe tofauti na watu, kwanza ni mtu wa watu, napiga mziki vizuri, na hype. Yeah, hivyo.
DJ Chila pia ni DJ wa radio station, na kuna malalamiko kwa baadhi ya wasanii kwamba DJ Chila hapigi ngoma za wasanii mpaka watoe kidogo kitu, kwamba ndo ngoma zao ziweze kuchezwa. Unaona hii tabia ya baadhi ya wasanii kulipa hela kwa ma DJs na mapresenter inaua mziki au kama haiui mziki, kwa nini mnafanya kitendo kama hichi?
Sio mimi. Mimi kwanza sijawahi kumdai msanii hela. Sijawahi pia. Lakini mimi pia ni mtu wa kwanza ambaye naweza kukutext bana, nimesikia umeachia kitu, kama unaweza kunitumia nitumie. Au vipi? Yaani au kama ipo YouTube unaweza kunitumia linki, mimi nika download pia. Ila kudai hela sijawahi kudai. Kama kuna mtu ana kelele hiyo, anaweza akasema kwa ukubwa na mruhusu akasema popote, ila sijawahi kudai mkwanja. Najiamini ninachofanya, napenda ninachofanya, so kama nimebarikiwa kufanya ninachofanya, lazima na wanaofanya wanipatie mimi ili niweze kukifanya. Au vipi mzee wangu?
Noma. DJ Chila ni DJ ambaye anavimba sana kwa sababu anakuwa anapewa kipaumbele katika festival kubwa sana hasa hapa nyumbani.
Yeah.
Anawavimbia ma DJs wenzake. Kwa yani bana noma. Unaiongeleaje hii kauli?
Kuvimba ni maisha yangu personal kwanza.
Yaani kwamba wewe ni mvimbaji.
Yaani maisha yangu toka nimezaliwa mimi ni mvimbaji. Sa haijalishi eti kwamba unasema nakuvimbia wakati kuna ma DJ mia hawajanizoea. Kwa hiyo utakuta nikikupita hivi mbele yako mimi sijakuzoea, kwa hiyo siwezi kukushobokea kwa sababu maisha yangu pia mimi sijazoea kushobokea shobokea watu. Sababu unaweza sometime namkuta DJ labda anampa oya mambo vipi, akanivimbia yeye. Kwa hiyo mimi toka nakuwa pia misingi ambayo nimepitia haikuwaga ya kushobokea mtu. Kwa hiyo huwaga najiweka mimi kama mimi, ila ni mtu fulani hivi ukinijua smart sana, yani akili, mwili, lakini ukinijua zaidi unaweza ukawa unanifurahia mimi kuliko mtu yoyote.
Noma sana. DJ Chila tunafahamu mwanzo alikuwa anapiga mziki kwenye radio moja, AFM Radio, na akaja akamove kutoka AFM Radio akaenda kituo kingine cha radio ambacho ndo upo mpaka sasa, Dodoma FM Radio.
Yeah.
Inasemekana kwamba AFM walikuwa hawakulipi, that's why wakaamua kumove on.
Hamna. FM sio hawanilipi. Maisha yanahitaji movement sometime. Kwa hiyo ukipata kufanya movement, haijalishi unalipwa au vipi, kuna maamuzi pia. Sawa mzee wangu, usiseme eti nilikuwa silipwi hiyo. Nilikuwa nalipwa vizuri na nilikuwa naenda kazini kila siku na nalipwa na naenda kazini nalipwa, lakini ikitokea time ya movement, na mimi sikutoka A nikaenda tu Dodoma FM. Mimi nilitoka A ndo nikaenda Nyemo, then ndo nikakaa Dodoma FM hadi sasa hivi, sio?
E bana, noma sana. Wewe na DJ Masu ni watu ambao hamuongei, yani hamuongei in short,
Sasa tuongee hivi hivi. Kanipigia simu hata kabla sijaja huko, tumetia story ndo nikaja huko.
kwa sababu yeye ndo sababu ya wewe kuondoka pale AFM Radio.
Maneno ya watu hamna sababu. Mimi niliamua tu kwamba Chila sasa nahitaji ku move on. So ni hivyo. Sio usiseme eti kwamba kuna sababu ya mtu. Kuongelea watu kwanza sio fair. Kwani tuongelee watu, ongea na mimi.
Noma sana. Wewe ni official DJ wa party ya leo ya G.S.A.
Yeah.
Kwa nini DJ Chila anakuwa ni official DJ katika party na festival nyingi? Kwani Touch DJs hawana DJs mwingine? Yupo DJ Kaka, kwa nini asiwe official DJ?
Hamna, DJ Kaka yupo, Lakini inategemea. Unajua DJ Kaka ni mtu mzima, labda mi na bahati au watu wanaona sana kazi zangu ninazofanya, so sometimes inatakiwa vitu viende hivyo. Sometimes zali likudondokea hata wewe umeitwa kwenye festival, unaenda tu, haijalishi eti kwamba si lady close tuko wengi nini. Ukidondokewa na bahati unaenda tu, na wanao wakikubless kwamba mwanetu kaamshe hivyo, ndo maana harakati zote zinadondokea kwa mnyamwezi.
Ebana, noma sana. Kiki zao uwezo wetu.
Yeah.
Watu wa kazi. Ebana, huyo ni official DJ, DJ Chila, official DJ kabisa wa G.S.A Party. Tumepiga naye ma story more, au sio? Umemsikia muda sio mrefu anakwenda kukiwasha ndani. Ni taarifa.com, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Hola. Mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh.
Sana sana.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, harakati kama kawaida tunaendeleza.
Dae bana sana. Tumeona mapokezi makubwa sana ya albamu yako ambayo uliiachia siku sio nyingi, mimi ni mwaka huu.
Yep, mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 22 ndo ni launch album yangu ya Blessed Fingers.
Dae bana, noma sana. Na tuliona kwamba EP yako ilikuwa imeshirikisha baadhi ya wasanii wadogo na wakubwa, na mimi pia binafsi nilikuwa ni mmoja kati ya presenters ambao nilifika katika uzinduzi wa albamu yako na niliona mapokezi yalikuwa ni mapokezi makubwa. Wapo wasanii ambao walifanya performance live, yani kitu kimoja cha ubunifu sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
V50 inasemekana kwamba ni producer ambaye kiukweli hana studio maalum, hata kama anatokea artist anataka afanye kazi na V50 inakuwa ni ngumu kwenda katika ofisi za V50. Hii unaiongeleaje?
Kwa upande mmoja au mwingine inawezekana kwa kweli kwa wasanii ambao kidogo labda hawajazoeana na mimi kwenye ufanyaji wa kazi. Sasa mimi binafsi ni multipurpose producer, yani niko sehemu yoyote nafanya mobile recording, naweza nikamfuata mtu kwake nikafanya naye kazi, unajua naendana na msanii anavyohitaji, lakini kuna sehemu ambayo huwaga for a time napatikana. Mfano kama sasa hivi napatikana Free Flow Studios pale Square.
Yeah. Dodoma tumeona kuna baadhi ya ma producers wakubwa na V50 pia ni producers ambaye anafanya kazi kubwa na kazi kubwa ambazo zimeshapata stream na tumezisikia. Dodoma kuna tuzo ambazo zinafahamika kama Nyambago Awards.
Yep.
V50 ni moja kati ya maproducer wakubwa, lakini hakuwahi kupata bahati ya kuchukua hii tuzo ya producer bora wa mwaka hapa kanda ya kati.
Yeah.
Unaona je, baadhi ya maproducers wenzako wamekuzidi uwezo ndo maana hauifikii hiyo tuzo au unaonaje?
Ya, naweza nikasema impact ambazo walikuwa nazo inawezekana zikawa zimewasaidia wao kumove. Unajua, mimi nimeshiriki Nyambago ni mara moja ambapo nilikuwa ndo nimetoka na ngoma zangu tu za wasanii wangu na ndio nikachukuliwa nikapata nafasi. Kwanza ilikuwa ni kwamba ni ghafla kwangu kwa sababu nilikuwa nina mwaka nadhani kama sikosei, niko kwenye game la Dodoma ndo naanza. Kwa hiyo ikawa ni kama nafasi kubwa sana kwangu kuingia kwenye zile tuzo, lakini kuna watu ambao wao walikuwa wanafanya, wana impact kubwa kwenye game la Dodoma, wana vitu vikubwa ambavyo vipo kwenye industry kwa kipindi hicho. Kwa sasa naweza nikasema sawa, naweza tukashindana na hapo mtu anaweza akaongea, lakini kipindi kile ilikuwa si, inawezekana naweza sema ilikuwa bado uwezo wangu kujawa kwa kiasi hicho, lakini sasa hivi nikishindanishwa naamini uwezo wangu umefika wakati sahihi.
Hatari sana.
Yeah.
Ngoma ya My Son Artist, kama unanidai, wewe ni moja kati ya producers ambayo ulihusika kwa namna moja au nyingine kukamilisha ngoma ile.
Yeah. Yeah.
Nataka nijue ulihusikaje kwa sababu hii ngoma imefanywa na maproducers wawili, Mr.
Yeah.
Selector na V50.
Yeah.
Je, V50 amegonga beat au kafanya mixing au vyote kwa pamoja?
Yeah, mimi nimefanya beat, full beat. Mensen ndo amekuja kufanya mixing ya ngoma. Mimi nimefanya beat nzima, Mensen amefanya mixing ya ngoma tu.
Kwa nini wewe ufanye beat? Je, uwezo wa V50 wa kufanya mixing ni mdogo, that's why msanii akaona achukue ngoma apeleke kwa Mr. Select?
Binafsi mimi ni beat maker.
Yeah, lakini mixing zero.
Sio zero. I can do mixing but sio professional sana kwenye upande huo. So sio kwamba siwezi kusema kwamba sifanye mix. Nafanya mixing nzuri, mixing za kwenda, lakini binafsi napenda kufanya beat. Yani beat ni passion yangu. Yani V50 ni beat maker, yani ni passion yangu. Inatulazimu kwa sababu ya mazingira ndio unajikuta unafanya mixing, lakini binafsi unajikuta kuna kile kitu ambacho wewe binafsi unapenda. Mimi napenda beat kuzidi mixing. So uwaga msanii akija, namuulizaga maswali mawili, unapenda nifanye mixing au Mixing tupeleke sehemu nyingine, maana mimi napenda mixing afanye mtu mwingine zaidi, ambaye kwa sababu mimi naamini kuna viwango ambavyo mimi nafika, kuna viwango ambavyo bado nahitaji msaada, unajua. So kushare na Mensen inanipa mimi nanili exposure kubwa na kuwa nazidi kukua. Kuna vitu nimevipata kwa Mensen, kuna vitu vikubwa, kuna baadhi ya connection na mambo mengi. So huwa napenda hivyo, lakini huwa specialized sana kwenye beat, japo mixing nafanya nzuri tu. Ukisikiza albamu yangu, nyimbo nyingi nimefanya mixing nzuri. Nyimbo nyingi sana za Dodoma zimetoka ambazo nimefanya mixing nzuri. Naamini kwenye upande wa mixing niko vizuri pia.
Noma sana. Kipindi unafika hapa nilikuona ulikuwa umeongozana na moja kati ya kundi la muziki maarufu kama Gaza Mob.
Yeah.
Gaza Mob tumeona pia ni washikaji ambao wanafanya game yao Dodoma, aina ya trap sound na nini. Je, kuna ushirikiano wowote between wewe na Gaza Mob labda katika masuala ya kazi, kilebo na nini?
First thing kwamba leo Gaza Mob wana perform, alafu kwenye albamu yangu kuna nyimbo ya inaitwa Blessed Finger ambayo imebeba jina la album.
Jina la album. Yeah.
Alafu humo ndani Gaza Mob ndo wameimba. So mimi kama mwenye ngoma na hiyo ngoma itaperformiwa leo, so ngoma yangu itaperformiwa leo, kwa lazima nije kushow support kwa watu ambao wamefanya kitu kikubwa sana kwenye album yangu binafsi, mpaka nikaamua nichukue jina la album kuwapa wao. So it means ni kitu kikubwa sana kwa upande huo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa nikawa na gang nao, japo kuna wasanii wangu wa Pink Music wapo hapa, Siromani ana perform. So hiyo nao nimekuja pia, ni moja ya support kwa msanii wangu pia na kumwangalia anafanya nini.
Ya, bana wewe ni V50. Naomba nijue kwamba unawaambiaje kwa yani baadhi ya fans wako ambao wanasubiri kazi nzuri kutoka kwa V50 ndani ya mwaka huu 2021, unawaambia nini pia kwa kuelekea katika tuzo hizo za Nyambago Awards?
Yeah. Cha kwanza naweza kuambia tu wajiandae. Unajua next week natambulisha msanii mpya kutoka Pink Music. New sound from Dodoma, never seen before. Hiyo anakuja na EP. Hiyo EP iko kwenye mabano, nitakuja kuitamka siku nyingine nadhani, ambapo mtakuja officially nikiwa natambulisha EP ya huyo msanii. So wajiandae, na kwa upande wa tuzo za Nyambago pia wajiandae, wa expect vitu vikubwa, naamini nimefanya vitu vikubwa pia. Hivyo yeah.
Ya, kuna mmoja kati ya maproducer Papa. Papa naye ni producer ambaye kafika katika usiku huu wa GSA.
Yeah.
Je, Papa ni mwanako sana?
Papa ya naweza nikasema ni mwanangu, japo sio mwanangu sana kwa sababu sio ile ya kuchat sana, lakini ni mwanangu kwa sababu tuko peace, producers tunaaminiana, tunaelewana.
Ya, unaonaje kazi za Papa?
Ni producer mzuri cha kwanza. Naweza kusema ni producer mzuri. Unajua ukishakuwa mkubwa, unapoanza kuwa mkubwa it means wewe watu wamekukubali. So sisi wenyewe tunajifunza kupitia yeye. Mimi nimemkuta kwenye game, yeye kashatangulia, anafanya vitu vizuri, kani inspire. Hivyo mwaka kwenye tuzo zilizopita tulikuwa naye, yeye alichukua, ilinipa hasira, ilinipa nguvu ya kuongeza nguvu kwa
Ya, kwa hiyo Papa ni moja kati ya maproducers ambao wamekuinspire wewe vikubwa mpaka kuingia kwenye game ya producer.
Yeah. Mmoja ya producers ambao mimi nimefika Dodoma, sio producer, nimefika Dodoma msanii. Nilikuwa chuo. Lakini wakati niko chuo ndo nikaanza kujifunza production Dodoma. Wakati huo Papa yeye ni star Dodoma, mimi namsikia. So ni mtu mmoja ambaye nilikuwa natamani sana kwamba nifanye mziki wangu kuwa kama nani, kama yeye naye kuwa kama Papa.
Kuwa kama Papa.
Unajua kwamba dawa nifahamu Dodoma. Nimefika hivyo ya. Kwa ni mtu ambaye pia amenipa nguvu kubwa kwa pande hizi za Dodoma.
Sana. Fresh. Nakuaje? Show bana, niko na washikaji ambao wenyewe ndio mamemba. Yaani ukizungumzia GSA au sio, unawazungumzia hivi vichwa vitatu. Bana, tutawajua mmoja mmoja anaitwa nani na GSA anasimama kama nani. Bana, mambo vipi?
Oa fresh nakuaje mwanangu?
Kama kawa.
Da kama kawa ne.
Naona mzuka mwingi.
Oa mzuka ni mwingi hatari hatari.
Da, noma, nimefika nje nimekutana na watu wengi nikasema ya ili party kwanza sikuwaza kama itakuwa hivi mzee. Kwanza hongereni sana.
Ah, asante mwanangu. Ipati kubwa sana unajua nini? Alafu ni issue moja ambayo da muhimu sana. Si unaelewa tena GSA.
Ya, mwanangu mimi nakujua lakini kwa mtazamaji pale anajua tu GSA lakini yani hawajui watu majina yao ni nani. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Young Isla.
Young Isla. Ndani ya GSA unasimama kama nani?
Mimi hapa ni rapper.
Ni rapa. Nimezungumzia cheo kwa sababu kuna CEO wa kundi, kuna nini nini na nini hivyo.
Mimi hapa ni kiongozi msaidizi wa kundi.
Kiongozi msaidizi wa kundi.
Manake.
Eh bana, umetisha sana. Tupo pia na Mwamba pembeni. Mwamba, inakuwaje?
Kama kawaida Bob.
Kama kawa.
Show kali.
Naona show kali.
Show kali mbaya.
Naona mmewaka machata GSA.
Bana, si unaelewa ma GSA, nobody like GSA mazao.
Ya, nakubali mwanangu, anakuitaga nani?
Mimi naitwa Sachu GSA.
Sacho GSA.
Yeah.
Ya, ndani ya GSA una represent kama nani? Ni rapper sawa, lakini katika cheo ni kama nani?
Yani mimi ndo GSA, yani mimi ndo CEO wa GSA.
Ya, yani huyu ndo si wewe ndo CEO.
Yani mimi ndo GSA mwenyewe.
Naye bana, nakubali sana.
Kama kawaida Bob.
No, lakini ni kama mara ya pili sasa GSA inafanyika ndani ya T Square Club. Na kwa nini sio viwanja vingine? Kwa nini T Square?
Alafu sio mara ya pili, ngoja nikukumbushe ndugu mtangazaji, ni mara ya nne.
Mara ya
Mara nne tunafanya hapa T Square. Sababu ukizungumzia viwanja vizuri hapa Domtown, huwezi kiacha T Square, alafu pia T Square inakuwa fair sana na sisi. Ndio maana tunapenda kuja hapa tofauti na viwanja vingine.
Eh bana, noma sana. Kwa hiyo ni mara ya nne sasa party ya.
Tuna season 4 tupo hapa T Square.
Eh bana, noma. Na naomba uniambie hii season ya T Square 2021 iko tofauti vipi na season nyingine ambazo zimepita?
E bana, yani season ya tofauti kinoma noma. Kwanza hichi kitu ambacho wewe unanioji mimi before akikuwepo. Yani huu ni utofauti wa kwanza.
Kwa hiyo tayari ni utofauti ujio wa tayari.
Yani nyie kuwepo hapa, yani nyie ni huo utofauti.
Eh bana, noma sana. Eh bana, taarifa.com tumeonyesha utofauti kwa sababu ni mara ya kwanza ndani ya viwanja vya T Square Club. Eh bana, noma, umetisha sana.
Noma noma Bobu, noma.
Ya, pia tupo na Mwamba, wewe anakuaje?
Oya, fresh maniki sana.
Sana. Naona umetulia kibosi nini?
So unajua nini, I'm so happy.
Ya, nakubali. Pia wewe ni mwamba ambao una represent GSA. Unasimama kama nani ndani ya GSA?
Bana, mi GSA nasimama kama GSA master.
Ya, yani wewe ndio GSA master.
Mi ndo GSA master. Kwa hiyo plani zote za GSA ziko hapa.
Kwa hiyo inaonekana hata huu utaratibu wa kuandaa GSA party basi una yani akili yako iko kubwa sana.
Sure.
Eh bana, nakubali sana. Tumeona juzi kati mmeachia ngoma ya Miss GSA. Naomba uniambie Miss GSA idea ilikuwaje na mapokeo yake yapoje?
Idea ya Miss GSA kwanza ni tulikaa, so tulikuwa tunahitaji kufanya track. So baada ya kuwa tunahitaji kufanya track, tukaona at least tufanye track ya tofauti kidogo, mtu akitusikia ashtuke. Unajua ukifuatilia track nyingi za GSA zimekuwa ni gang gang. Si unajua tunafanya track za gang gang sana. So tulikaa tukaona ngoja tuwe surprise kwenye masikio ya watu. Tuna surprise vipi? Tufanye ngoma ya idea. Ngoma ya idea ya vipi? Tukaona, tukakaa kuumiza kichwa, tukaona tu deal kwenye masuala ya mapenzi. So kwenye swala la mapenzi, lakini sisi tumezungumzia kwenye situations zinazotokea katika mapenzi. You know, kama umepata bahati ya kusikiliza Miss GSA, ni track ambayo inazungumzia yani mwanamke ambaye anahisi unamcheat, lakini niga huko hauna hizo mambo. Na mapokezi ya GSA kiukweli ni makubwa, tunamshukuru Mungu. Yani mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Ya, bana, pia mimi binafsi nimepata nafasi ya kusikia ngoma ya Miss GSA na ni ngoma kali. Nataka nijue kuna mipango gani kuhusu video au swala la kufanya promotion, kwa sababu nimeona GSA ni ngoma ambayo imerotate sana Dodoma, imegongwa katika mida za Dodoma. Mlikuwa mna, kwa sababu ndo master plan, mlikuwa mna mawazo ya kufanya video au mlikuwa mna mawazo gani?
Swala la video nadhani GSA Party ndo imekatisha kidogo, lakini plani ipo. Unajua GSA Party ni kitu ambacho inabidi tukipe attention sana. So tumeona tuweke kwanza mambo mengine pembeni, tulikamilisha hili swala la GSA, kisha mengine atafuata. Ila GSA, Miss GSA swala la video lipo na tulikuwa tushalianza, tumelistopisha. Tunadhani baada ya party kuisha watu wategemee video ya Miss GSA kutoka.
Eh bana, nakubali sana. Huyu ni master plan wa GSA. Pia kuna mwamba kaongezeka hapa, inakuwaje?
Oa kama kaa sana fiti.
Fresh. Harakati zinasemaje? Naona mmesheni na machata GSA.
Yes, unajua machata kila kona.
Da, nakubali. Alafu naomba nirudi kwanza kwa master plan. Hizi t-shirt za GSA nani ka design logo ya GSA au ni wewe mwenyewe?
Logo kwanza, hii ni logo mpya. Tulikuwa tuna logo, kwa ile logo ya mara ya kwanza tumeitoa na hii ni logo mpya kwetu. Na hii logo aliotengeneza ni Young Isla hapa ndo kaitengeneza logo.
Young Isla.
Yeah. Shout out kwake, katengeneza bonge moja la logo.
Eh bana, big shout out sana kwake Young Isla kwa sababu ndo mwamba ambaye amecreate logo ya 2021 ya GSA. Tunarudi kwa mwamba. Mwamba, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Lilness Gangster.
Da, nakubali. Ndani ya GSA unasimama kama nani?
Kama rapa tu.
Kama rapa au sio?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo GSA ni kikosi cha mtu nne.
Yeah.
Eh bana, watu sita.
Watu sita, watu sita.
Sawa sawa. Nakubali, na wote mnatoka street moja, sio?
Yeah. Tumekuwa wote, yani tumetoka mtaa mmoja, yani hivyo yani.
Eh bana, nakubali. Dodoma tumeona kuna baadhi ya makundi ya mziki, tumeona kuna kundi kama Gaza Mob, kuna kundi kama Rap Zone, kuna kundi kama hawa wanajiita Rangers. Nyie GSA kwa huu mwaka 2021 mna utofauti gani ambao mnaweza mkawaonesha watu mkawa tofauti na haya makundi mengine ambayo yapo Dodoma?
Kwanza utofauti, yani utofauti wa kwanza, ukiifuatilia ngoma yetu mpya Miss GSA utagundua kwamba GSA umekuja kivingine kabisa yani. Pili, party yetu hii hapa utaona da kweli wa GSA mwaka huu wataua mtu. Yani na masurprise kibao ambayo hatutaki kuwasanua wana hapa. Ila tu tupo vizuri mpaka sasa hivi.
Eh bana, nakubali sana. Nimeona pia pati ya GSA imeunganika pamoja na Touch DJs. Je, mliona kwamba mkifanya peke yenu nyinyi kama GSA hichi kitu hakitakuwa kikubwa mpaka mkaamua kuwaingiza na hawa Touch DJs?
Of course yani wanasemaga yani umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Of course tukiungana na wale jamaa tunaweza tukafanya kitu beta ni tofauti na miaka mingine. Imana tunaamini impact yao, ndio maana unawaona wapo GSA party.
Ya, bana nakubali sana. Pia tupo na Mwamba, wewe inakuwaje?
Kama kawaida, kama kawa mwana.
Fresh. Unaona umesimama yani kama bodyguard hapo, sio bodyguard, yani pande la mtu. Harakati zinasemaje?
Kama kawaida ndugu yangu. Namshukuru Mungu mambo ya
Wewe ndo manager wa GSA.
Yeah, of course.
Da, nakubali. Bana, tumebahatika kupata exclusive kabisa na kundi la GSA na pia tupo na meneja wa GSA. Bana, wanakuita meneja nani?
Mimi naitwa Mudrik MTZ.
Nakubali. Pia na wewe unawakilisha pande za GSA kabisa.
Yeah, mimi nawakilisha pande za GSA Gwasa ndo nyumbani kwa sababu GSA nazungumzia craft yake ni Gangster Arena Stay OG. Huku chini tunamalizia na Gwasa Hood. Yaani nazungumzia undugu wa sisi watoto wote wa Chang'ombe. Gwasa nzima. Hii ni GSA. Pia kushirikiana na wale watu wote wanaotusupport kutoka maeneo mbalimbali ya Domtown. Ndio maana kirefu kizima cha nini? Cha GSA.
Nakubali sana. Gwasa kuna wasanii wengi sana. Kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kuwa manager wa GSA?
Yaani kwanza cha kwanza ni ile talent, alafu kitu kingine the way mnavyokuwa, unajua sometimes kipaji chako huwezi ukakijua hivi hivi. Mnaweza mkawa mmekaa tunaona mtu ana freestyle, hajui kama ana kipaji. Inachukua at the end of the time inakuja nafikia, wewe mwanangu unajua kama vipi tufanye kitu fulani, kwa sababu si GSA kabla ya kuwa GSA kama crew ya mziki imepitia mambo mengi nyuma. GSA humo humo kulikuwa kuna timu ya mpira ambayo ilikuwa inaitwa Pentagon, ni GSA. GSA humo humo kulikuwa kuna maboksa, GSA humo humo. Kwa hiyo GSA imechukua talanta yani tofauti tofauti ndani yake. Kuna maboksa wanapatikana GSA na mpaka sasa.
Sio walikuwepo, ni bado wapo. Yani tuna football team, tuna wazee wa boxing pia.
Umesha?
Kwa hiyo GSA imekusanya vitu vingi sana katika mtaa wa Chang'ombe.
Ya, nakubali. Naomba nikuulize swali moja kama la kinafiki, lakini sio la kinafiki kwa sababu wewe upo nao wa GSA. Tumeona kuna kina Young Isla, kuna kina Sacho MC. Wewe katika vichwa hivi sita vya GSA ni mtu gani ambaye unaona wewe ni hatari ambaye yani anakupa nguvu ya kuendelea kuwa manager?
Yaani swali lako ni zuri, alafu pia swali lako ni baya kwa upande fulani. Lina positivity na negativity. Nikimsifia mmoja wengine wanaweza akanikunjia kaona kama da meneja kama anatukataa.
Ah, sijasema.
Ngoja kwanza tunakuja hapo. Ushanisoma. Na pia naweza nikawa nikiwakataa wote pia unaona oh manager anatusupport lakini kama hatukubali. Unajua umeniweka katika dilema, anakwambia paza hadi njia panda.
Ya, basi mimi
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii GSA haijasimama kama solo artist. Tunazungumzia ni crew ya wote, vichwa vyote mbalimbali. Kwa hiyo that's why tumetengeneza, sijasimama na mtu mmoja kama solo. Nimeamua kuchukua mtu tofauti tofauti. Kila mtu ana ladha zake. Naweza nikwambia Islam tamu wa freestyle fulani, Sacho na style zake. Kwa kila mtu ana kipaji chake cha kitofauti compare na mwenzake. Ndio maana tukatengeneza GSA kama GSA. Kwenye swala la muziki tukachukua tofauti tofauti ya ladha kuja kukamilisha. Unajua sasa na mboga ina nyanya, ina kitunguu, ina mafuta, yani chumvi nini, mboga inakuwa imekamilika.
ya bana, mimi nakubali sana na GSA ni moja kati ya kundi ambalo binafsi nimepata bahati ya kusikiza ngoma zao nyingi sana.
Wote ni wakali, lakini narudi kwenye pointi yangu, nataka nimtambue mmoja ambaye wewe unaona yani ana kipawa zaidi ya wengine, japokuwa wote ni wakali. Nataka nijue mmoja.
Yaani unajua nini?
Yaani ni mmoja nataka nijue ambaye nilikuwa ni mkali kuliko wengine.
Presenter, swali lako liko hivi.
Nataka nijue mmoja.
Mimi naweza nikasema Aha.
Young Isla.
Hiyo umesema wewe, kwa hiyo inaonekana wewe umemuona Young Isla. Mimi naweza nikasema nimemuona maybe Malcolm, nimemuona Sachu, nimemuona Nizanta, kwa hiyo inategemea. Ndio maana nikakwambiaje GSA yote ni wakali. Wote ni wakali.
Nani mkali zaidi?
Wote tuko katika level moja, yani mkali zaidi ni labda angetoka angestand kama solo tungeona ka hit vipi, kwa sababu yuko katika crew, wote watasimama katika direction moja, wote wako parallel, wako sawa, hakuna loko top, hakuna loko iko down, wako flat.
Eh bana, nakubali. Naona meneja anakimbia swali. Labda nimuulize Sacho kwa sababu yeye ndo CEO kabisa wa GSA. Eh bana, wewe katika GSA ni nani ambaye unaona kabisa da huyu mshikaji wetu bana hapa yani ana kitu tofauti na sisi?
Da bana, Malcolm Gangster.
Malcolm Gangster ana kitu tofauti.
Yani ana kitu tofauti kinoma noma.
Unafikiri kwa nini yeye? Kwa nini sio Young Isla?
Malcolm Gangster anachana sana Kiingereza.
Yeah.
Yani huo ndio tofauti yani na wenzake. Yani ndio hicho kinachombeba.
Eh bana, wewe unaonekana ndo mtu mmoja mbadi, japokuwa meneja akakataa kwamba kakataa kusema direct, lakini mwanetu Sacho kanyoosha. Eh bana, unasifika sana kuchana kwa Kiingereza Malcolm. Una yani aina hii ya uandishi wa Kiingereza umeanza kuandika kwa muda gani?
Kitambo kitambo kidogo.
Okay, unaweza kutupa verse moja ya Kiingereza ili tuweze kusikia melody yako au midondoko yako?
Verse moja ongo. Sema la ngoja namna gani? Nimemiss kidogo.
Ya, basi mimi naomba unipe verse moja hata kama isipokuwa ya Kiingereza, lakini iwe ambayo mmeshawahi kufanya kazi kwenye kundi, yani iwe ni verse moja ambayo ina represent ngoma ya kundi.
Never look back, was pause na choplani. Punch bado black, way bounce na pogani. I'm thug like Pac, japo skoke tamjani. No mess kwa track kama ita kalitani. Hapa kazi na chapwa, sahau kuhusu failure. Toto zinakatwa, ghetto sexelia. Itakanye itashauni kata, hapa flow ziko welia. Mtani mchaka mchaka na saka do kila belia.
Hii ni GSA Party pamoja na Touch DJs, au sio? Nisome kama Edfield pale Instagram, Periscope, Snapchat na Twitter. Nyuma ya kamera ni Mtumbadi, Director Far Brown. Usisahau kulike na kucomment taarifa.com, subscribe tupo YouTube. Yeah, ciao.